Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni yangu matumaini yu mzima wa siha njema, mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo. Karibu katika KAPU la HABARI, ni kuwasilishie yale ambayo yameshughulisha chumba cha habari kwa siku ya leo kwa upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Rajab Shaban Matuga nitakayesoma habari za hapa nyumbani, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tutakuwa naye Nuhu Stima hapo baadaye. Mtazamaji, awali ya yote tuangazie muhtasari wake. Bei ya petroli na dizeli yashuka kwa mwezi Septemba mwaka huu 2025. Serikali wilaya ya Musoma mkoani Mara yazindua zoezi la kuchanja mifugo kukabiliana na magonjwa ya homa ya mapafu, sotoka na mdondo. Katika habari za kimataifa, maelfu ya watoto na wanawake wa Palestina wakabiliwa na janga la utapiamlo. Naam, mtazamaji, awali ya yote ni kukumbushe, mbali na kuyafuatilia matangazo haya kupitia kisimbuzi chako cha Azam, lakini pia unaweza kuipata taarifa yetu ya habari kupitia akaunti yetu ya YouTube kwa jina la Mahaasin TV Official Channel. Tuanze habari za kitaifa kwa kuitazama sekta ya nishati. Bei za mafuta zinazotumika nchini kuanzia Jumatano hii ya Septemba 3 mwaka huu 2025 zimepungua kwa shilingi 36 kwa mafuta ya petroli na shilingi 23 kwa dizeli kwa mafuta yaliyopokelewa katika bandari za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA, Dr. James Andilile, kushuka kwa bei za bidhaa hizo za mafuta kumetokana na kupungua kwa bei ya petroli kwenye soko la dunia kwa asilimia 0.2, dizeli kwa asilimia 5.5 na mafuta ya taa kwa asilimia 3.5. Aidha, kwa bei za mwezi Septemba mwaka huu 2025, wastani wa gharama za kubadilisha fedha za kigeni umeshuka kwa asilimia 3.96, jambo ambalo limechangia kupunguza kwa bei za bidhaa hizo za mafuta. EWURA imewakumbusha wafanyabiashara wa rejareja na jumla wa bidhaa za mafuta nchini kuuza mafuta kwa bei zilizoidhinishwa na mamlaka hiyo, na yeyote atakayekiuka maelekezo hayo atachukuliwa hatua za kisheria. Naam, mtazamaji, huko visiwani Zanzibar, Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mafanikio makubwa yanayopatikana katika serikali ya awamu ya 8 yamechangiwa na kudumu kwa amani pamoja na mipango ya muda mrefu na mfupi ambayo serikali hiyo imejiwekea. Akizungumza na jopo la wahariri na waandishi wa habari Ikulu Zanzibar Jumanne ya Septemba 2 mwaka huu 2025, Rais Dr. Mwinyi amewatoa hofu wananchi kwamba maendeleo yaliyofikiwa na serikali yake hatailetea Zanzibar mzigo wa madeni na badala yake serikali itakopa na kurejesha mikopo yote, akisisitiza kuwa ataondoka madarakani akiwa amelipa madeni yote kwa sababu mipango ya fedha ipo na inaleta matokeo chanya.
Leo tunavyozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kufanya ushindwe kulipa? Miradi yetu sisi ni milioni 50, huo wa maji 55 tunaulipa in no time. Miradi ya airport hiyo hapo milioni 30, Yaani mradi wote utakuwa milioni 50, 60, 70, hata ukiwa milioni 150, hata 200. Kama wewe kwa mwaka unapata 180, mradi utakushinda vipi? Bandari yetu ya Mangapwani gharama yake ni dola milioni 300. Lakini kama ninaweza kuset aside 180 million a year, utanishinda vipi kulipa? Kwa sababu mikopo ni ya muda mrefu, utapewa miaka 5, miaka 7. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka. Sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunaipa uwezo serikali wa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele ya safari ambayo tutaiendeleza Mungu akijalia.
Rais Dr. Mwinyi amebainisha eneo jingine muhimu linalochangia mafanikio hayo ni pamoja na ukusanyaji mzuri wa mapato na matumizi ya fedha za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo kutoka visiwa vya Marasha, Karafuu na uchumi wa buluu, tunarejea Tanzania bara kutoka kanda ziwa huko mkoani Mara. Serikali wilayani Musoma mkoani Mara imewataka wafugaji kulinda mifugo yao kwa kuwapatia chanjo za kukabiliana na magonjwa ya homa ya mapafu kwa mifugo aina ya ng'ombe, sotoka kwa mbuzi na kondoo na mdondo kwa jamii ya ndege ili kulinda afya za walaji. Taarifa kutoka mkoani Mara inasimuliwa hapa studio.
Akizindua zoezi la uchanjaji mifugo zaidi ya 200,000 katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, mkuu wa wilaya hiyo Juma Chikoka amesisitiza kila mfugaji anatakiwa kupeleka mifugo yake ili ipewe chanjo.
Na mifugo hii ikipata chanjo, tafsiri yake tunaongeza faida na thamani kubwa sana. Kwa hiyo zoezi hili linagusa maeneo kadhaa ambayo mtaalamu amezungumza. Moja, chanjo, lakini pili ni utambuzi. Na kwenye utambuzi hapa utatuongezea tija na matokeo makubwa, kwa sababu tutapata ile takwimu halisi ya kwamba Musoma yetu tuna mifugo mingapi, iko wapi, na je, imepata chanjo? Mifugo hiyo iko salama kwa kiasi na kiwango gani? Kwa hiyo ndugu zangu, wafugaji wote tutoe ushirikiano.
Chanjo hizo zinatajwa zitawezesha kukabiliana na magonjwa hatarishi yanayoweza kuwatia hasara wafugaji kutokana na kusababisha vifo kwa mifugo yao.
Kwa sotoka kwa mbuzi na kondoo, mnyama kuharisha kinyesi chenye majimaji, mnyama kuwa na mafua makali, mafua kukaukia puani, mnyama kukonda na kupoteza hamu ya kula. Maelezo kuhusu hereni za elektroniki na jumla ya dijiti 15, ambapo dijiti tatu za mwanzo zinaonyesha nchi na dijiti mbili zinazofuata zinaonyesha mkoa na dijiti tatu zinazofuata zinaonyesha halmashauri na dijiti saba za mwisho ni namba ya utambuzi wa mifugo, na kwa namba ya halmashauri yetu zitakuwa 255 12 074 00 35 024.
Magonjwa ya mifugo yalikuwepo sana hapa katika kata hii, ambao ugonjwa wa mapafu ya ng'ombe, mapafu ya mbuzi na kondoo na ugonjwa wa sotoka ulikuwa unaua sana. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea chanjo hii ya ruzuku. Wafugaji wamefurahi sana, na sisi wataalamu imeweza kutujengea uwezo mkubwa wa kuweza kutoa huduma na kutoa ushauri kwa wafugaji namna ya kuchanja mifugo yao kila mwaka.
Wito huo unapokelewa vema na wafugaji katika halmashauri ya wilaya ya Musoma, wakiahidi kuitoa mifugo yao yote iweze kupatiwa chanjo.
Kabla ya ujio wa chanjo, magonjwa yalikuwa kuna milipuko ya magonjwa mengi yalikuwa yanajitokeza. Tulikuwa tunatumia wataalamu, wakati mwingine pia tulikuwa tunanunua madawa kwenye duka za kwa veterinari, tunakuja tunawatibu. Yalikuwa yanatusaidia kidogo, lakini unakuta magonjwa mengine yalikuwa unaweza ukajaribu kutibu, lakini unaona ng'ombe anaweza asipone.
Kuchanjwa kwa mifugo hawa kutakuwa na tija kwa sababu mara nyingi tumezongwa sana na magonjwa mengi aina ya mapafu, sotoka, nyeboko.
Ujio wa chanjo hizi tumeupokea kwa mikono miwili. Changamoto inakuja kwenye hereni. Hereni hizi zikishavalishwa hazikai muda mrefu, zinadondoka.
Halmashauri ya wilaya ya Musoma inataraji kuchanja ng'ombe zaidi ya 110,000, mbuzi 61,000 na kondoo 40,000.
Asante sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka mkoani Mara. Mtazamaji, tunatoka kanda ya Ziwa tunaelekea kanda ya Magharibi kutoka huko mkoani Katavi. Baadhi ya wanachama wa vikundi vilivyonufaika na mikopo ya 10% ya halmashauri katika kata ya Ikola, halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, wametoa wito na kuwashauri vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuchangamkia fursa ya kutengeneza vikundi na kuomba mikopo hiyo itakayowasaidia kujiinua kiuchumi. Taarifa kutoka mkoani Katavi inasomwa na Hilal Sefuriami kutoka hapa studio.
Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kutuletea kina mama mkopo. Mimi hapo nyuma nilikuwa nashindwa kujiunga na mkopo huu, lakini baada ya kuwa nimeona huu mkopo una manufaa kwa mwaka jana nimeenda nikajiunga, na mwaka huu nimepata pesa kama milioni 3. Nimenunua samaki, dagaa, nasafisha kupeleka mkoa wa Kigoma, Tabora. Na waomba kina mama wenzangu tujiunge na huu mkopo. Huu mkopo una manufaa. Sasa hivi wenzangu, wanawake wenzangu tuliokuwa tumejiunga tuko wanawake 5. Kuna wengine wamenunua mbuga, wamenunua mashamba ya kulima mpunga.
Ni sauti ya mmoja wa wakazi wa kata ya Ikola, Bi Priska Pondamali, akitoa ushuhuda wake namna ambavyo ameanza kunufaika kupitia mkopo usio na riba wa halmashauri ya wilaya ya Tanganyika aliyoupata. Mikopo hiyo hutolewa kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Niliposikia tangazo la mkopo wa halmashauri, kwa kweli nilishawishika sana, ikabidi niwashawishi vijana wenzangu, na baada ya kuwashawishi tulikubaliana tukaunda kikundi ambacho ni cha watu 5. Kwa hiyo baada ya kufuatilia mkopo tulipata mkopo. Baada ya kupata mkopo mpaka sasa tunaendelea na uchakataji wa samaki, wengine ni wavuvi. Kwa mpaka sasa maisha yetu yako safi tofauti na kipindi cha nyuma.
Niliweza kupokea ushauri na elimu kutoka kwa maafisa ya maendeleo wilaya, maafisa maendeleo kata ambao wanatutembelea kila siku. Na walitushauri kujiunga katika vikundi, na nikaweza kuona fursa mojawapo kama kijana, na nikajiunga katika vijana, kwa nikaweza kupokea mkopo huu. Katika kunufaika kwangu nimeweza kuendesha vizuri biashara yangu hii.
Katika mwaka wa fedha 2024-2025 halmashauri ya wilaya ya Tanganyika imetoa kiasi cha shilingi bilioni 1.172 kwa vikundi vya wanawake 107, shilingi milioni 529.765, vikundi vya vijana 97 ilipewa shilingi milioni 603.843 na vikundi vya watu wenye ulemavu 16 shilingi milioni 39.216.
Na katika hilo tumepata vikundi takriban 107 vilivyopewa mikopo, vikiwemo vikundi 15 vya Ikola. Na kwa wanawake peke yake katika hiyo bilioni 1 milioni 172 ni milioni 529,765 zimeenda kwa akina mama. Na ndio maana ukizunguka katika wilaya ya Tanganyika utakuta akina mama kila kona ya wilaya wanafanya shughuli za biashara. Wapo wanaonunua mazao na kuuza na kuweka store, wapo wanaonunua samaki aina ya migebuka, aina ya sangara, aina ya dagaa na mazao mengine ya ziwa kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika.
Katika awamu hii halmashauri ya wilaya ya Tanganyika imetenga kiasi cha shilingi milioni 251.268 ambaye ni bakaa ya 10% ya mapato ya ndani kwa mwaka wa fedha 2024-2025. Hivyo vikundi vimehimizwa kutuma maombi ili kupata mikopo hiyo.
Tunaendelea kuwaalika wananchi wa Tanganyika kutoka maeneo mbalimbali. Kwa vikundi vya vijana, vijana lazima wawe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 45. Lakini kwa kundi la wanawake pamoja na watu wenye ulemavu, hapo hatujalishi umri, tunaanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo fedha ipo na tunaendelea kuwahamasisha na kuwasihi wananchi kutoka maeneo mbalimbali waje kujiunga kwenye vikundi vyao wapate mkopo.
Asante sana Nuhu Stima kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Mtazamaji, kwingineko kutoka jijini Tanga, serikali imeeleza mpango wa kuendelea kuifanya uwekezaji katika bandari ya Tanga kwa kuongeza sehemu ya utoaji wa huduma mara mbili kutoka mita 450 hadi kufikia mita 900 ili kuendeleza kuongeza ufanisi wa kuhudumia shehena za mizigo. Taarifa kutoka jijini Tanga inasimuliwa na Nuhu Stima kwa mara nyingine tena kutoka hapa studio.
Amebainisha hayo msajili wa hazina Nehemia Mchechu alipofanya ziara katika bandari ya Tanga Septemba 1, 2025 kuona uwekezaji uliofanywa na serikali wa shilingi bilioni 429.1, akiridhishwa na maboresho yaliyofanyika.
Uwekezaji huu ambao unauwezo ukaona kwa jicho la karibu sana katika mkoa wa Tanga ndio uwekezaji, matokeo haya yaliyopo Dar es Salaam na matokeo haya pia unayakuta Mtwara na yataendelea kuonekana. Sasa hapa sehemu ya kutolea huduma yenye urefu wa mita 450, ambapo pia kina kilikuwa ni mita 3 kimeenda kuwa mita 13. Lango la kuingilia limetanuliwa kufikia upana wa mita 135 kwa kina cha mita 13, lakini bado kuna mipango sasa inayofanyika ya kuongeza tena mita 900. Maana yake hii tunayoiona bandari ambayo imechangamka tayari, serikali inaenda kufanya uwekezaji ambao ni mara mbili expansion kutoka mita 450 mpaka mita 900, maana yake 1800.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa amesema uwekezaji huo wa bandari umechangia ukuaji mkubwa wa viwanda kutokana na huduma ya meli kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
Gharama zile za usafirishaji zinapokuwa nafuu, ndio inaweza kumsababisha yule ambaye ni mwekezaji wa viwanda akaweza kujenga viwanda. Kwa hiyo viwanda hivyo vya simenti, viwanda vya graphite, viwanda vingine vinavyotokana na mazao kama katani, vyote vinasababishwa, ukuaji wake kwa sasa hivi unasababishwa na kuimarika kwa bandari. Mapato pia yataongezeka, sio tu hayo ya TRA, lakini pia na mapato ya mwananchi mmoja mmoja. Mategemeo ni kwamba viwanda hivyo vitaajiri, na sio tu kwenye viwanda, lakini pia na shughuli nyingine za kiuchumi kama kilimo, lakini na trading, biashara.
Kwa upande wake, meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha amemhakikishia msajili wa hazina kuwa huduma katika bandari ya Tanga itazidi kuimarika.
TRA pamoja na TPA kwa miaka miwili imekusanya bilioni 485, ukitoa na zile zilizowekezwa 429, tuna zaidi ya bilioni 56.7. Leo hii hapa tunazungumza tuna meli 4 ziko nje, meli 3 ziko nje. Kama magati hayo ingekuwa yote yako tayari, maanake mngekuta hapa kuna meli 4 zinahudumiwa kwa wakati mmoja. Sisi tunachosisitiza katika mkoa, katika bandari yetu ya Tanga, huduma katika bandari yetu ya Tanga itazidi kuimarika, kwa maana ya kwamba meli ikija tutaihudumia sio zaidi ya siku 3 zile ambazo zinatakiwa kimataifa. Masaa 72 meli imeondoka.
Asante sana Nuhu Stima kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka jijini Tanga. Mtazamaji, kwingineko tunarejea kwa mara nyingine tena visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, lakini kwa mara hii tunaelekea kisiwani Pemba. Kamati za hifadhi za jamii kisiwani Pemba zimesema ipo haja kwa wadau wa uchumi wa buluu kisiwani humo ikiwemo serikali kuweka mikakati ya kuimarisha hifadhi za bahari ili kulinda rasilimali bahari zilizo mbioni kutoweka. Taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba inasomwa na Hilal Seif Riami kutoka hapa studio.
Rai hiyo imetolewa na baadhi ya viongozi wa kamati za hifadhi za jamii baada ya kikao cha tathmini na kuboresha hifadhi za jamii. Viongozi hao wamesema baadhi ya viumbe vya bahari vimetoweka, hivyo ipo haja kwa wadau kuweka mikakati imara kukabiliana na hali hiyo.
Baadhi ya viumbe vimepotea kutokana na matumizi yalivyokuwa mabaya. Kwa mfano duvi, mambo madogo, tonge, hata tondo. Kupata tondo iliyopea imekuwa ni kishindo. Mtu kukwambia nitafutie tondo iliyopea ya dawa, hamna. Hebu angalia, hayo ni mambo madogo madogo. Je, mambo mengine? Kwa hivyo lazima hizi hifadhi zina umuhimu wake. Hifadhi kubwa ya Mkondoni na hifadhi hizi ndogo ndogo za juu katika kutunza rasilimali zilizopo, iwe tuwe na matumizi endelevu.
Watuunge mkono na waone kwamba hii hifadhi ni ya jamii na italeta maendeleo kwa jamii. Kama ilikuwa hapo nyuma haijaleta, mara wakati huu tena tunategemea kwamba sasa iwe ni maendeleo kwa jamii, si maendeleo ya kamati kama jamii inavyofikiria.
Maendeleo ili kama watoto shule, watoto kusaidia shule, kujenga misikiti na mambo mengine tofauti ya ndani ya kijiji chetu cha Kiungoni.
Katibu wa kamati tendaji ya eneo la hifadhi ya mkondo wa bahari PEKA Hamisi Sharif Haji ametoa rai kwa serikali kuhakikisha wanapoanzisha hifadhi kuacha eneo litakalokuwa huru kwa matumizi ya jamii ya eneo hilo.
Kwa sababu eneo la Pemba Channel Conservation ni eneo kubwa ambalo ndani yake muna hizo shehia.
Mimi ningeliomba kwa mtazamo wangu, basi eneo limezidi ukubwa, basi angalau iwe mita 100 angalau na 20. Vinginevyo itakuwa anawalisha hasara jamii ambayo yataka kutumia maeneo, itakuwa hawana sehemu ya kuvulia. Kwa maana ni shauri wizara, ni shauri idara kwamba tunapotaka kuzipa sapoti shehia ambazo tunataka kuanzisha eneo ya hifadhi, basi zisizidi mita 100.
Bi Mayasa Hamadi Ali ni afisa mkuu wa idara ya uhifadhi na uvuvi, amesema hifadhi za jamii zina faida kubwa ikiwemo kuendeleza rasilimali za bahari.
Hizi hifadhi za jamii zimekuwa nyingi, si hatuzikatazi, tunazipendelea kwa sababu wao wapo katika, tunataka rasilimali zetu ziwe endelevu, watu watumie, lakini pia ziwe endelevu. Hizi hifadhi za jamii zitasimamiwa na wanajamii wenyewe na wana uwezo wa kutengeneza sheria zao ndogo ndogo za kuweza kusimamia hayo maeneo yao.
Na mtazamaji, kwa taarifa yake Jumaa Seif kutoka kisiwani Pemba, kama ambavyo imesomwa kutoka hapa studio, ndio tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Na poza kwa sekunde chache punde nitarejea tena hapa na kuweza kumwalika Nuhu Stima ambaye atakuja na yale aliyotuandalia kwa upande wa habari za kimataifa.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami ndani ya Kapu la Habari, na shukrani sana kwa kuendelea kuichagua Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Na sasa mtazamaji, ni wakati wake Nuhu Stima kwa upande wa habari za kimataifa.
Mtazamaji, karibu katika Kapu la Habari Kimataifa. Takriban watoto 43,000 wa Palestina na wanawake wajawazito pamoja na wanaonyonyesha 55,000 wanakabiliwa na utapia mlo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza watoto hao walio chini ya miaka 5 katika ukanda huo, wanawake wajawazito na wanaonyonyesha wanaokabiliwa na tatizo hilo. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza watoto hao walio chini ya miaka 5 katika ukanda huo, wanawake wajawazito na wanaonyonyesha, na kueleza kuwa watu 70 wamekufa huku 12 kati yao wakiwa watoto. Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa idadi ya wahanga wa utapia mlo imeongezeka hadi kufikia watu 343 wakiwemo watoto 127. Aidha, wizara hiyo imeongeza kuwa asilimia 67 ya wanawake wajawazito wanakabiliwa na upungufu wa damu, ambapo kiwango hicho kikiwa cha juu zaidi katika miaka ya hivi karibuni. Kwingineko, wanajeshi takriban 4 na wanamgambo 10 wameuawa kufuatia mapigano mapya yaliyozuka Sudan Kusini. Hayo yamezungumzwa na msemaji wa jeshi la Sudan Kusini Garang Ateny na kusema kuwa kikosi cha White Army, wanamgambo ambao ni wapinzani wa Machar, wanadai kuwa na uhusiano na chama cha SPLM-IO anachoongoza, wameshambulia jeshi la serikali Septemba 1, 2025 katika eneo la jimbo la Upper Nile karibu na mji wa Nasir. Ateny ameeleza kuwa mashambulizi hayo yalifanyika katika ngome tatu tofauti za kijeshi na kusababisha vifo vya wanajeshi 4 wa serikali na wanamgambo 10 wa White Army. Ghasia hizo zilianza katika mji wa kaskazini mashariki mwa Sudan Kusini ambapo Machar alikamatwa mapema mwaka huu. Zimeendelea kuzua wasiwasi kuhusu hali ya usalama na uthabiti wa kisiasa nchini humo. Kukamatwa kwa Machar, ambaye kwa muda mrefu amekuwa mpinzani wa Rais Salva Kiir, mnamo mwezi Machi Uliibua wito wa kimataifa wa kujizuia na kuchochea hofu ya kurejea kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya vikosi vya Dinka vinavyomuunga mkono Kiir na wapiganaji wa New wanaomuunga mkono Machar. Tukitamatisha habari za kimataifa, wanamgambo wa Ansarullah Yemen wamesema wanajiandaa kutoa majibu ya kushangaza kwa utawala wa Israel katika kulipiza kisasi cha mauaji ya maafisa ya ngazi ya juu ya Yemen hivi karibuni yaliyotekelezwa na utawala wa Kizayuni hasa Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Mjumbe wa ofisi ya kisiasa Ansarullah Dhaifallah Al-Shami wamesema watatoa majibu ya kushangaza yasiyotarajiwa dhidi ya utawala wa Israel. Kauli hiyo imetolewa muda mchache baada ya jeshi la Yemen kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Jeshi la Yemen Septemba 2, 2025 limetangaza kushambulia meli ya Israel katika pwani ya Bahari Nyekundu kwa kutumia kombora la balastiki. Msemaji wa jeshi la Yemen Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema katika taarifa iliyorushwa na televisheni ya nchi hiyo, meli ya Israel ya mafuta Skarei imelengwa kwa bomba la balastiki kaskazini na kwamba jeshi la Yemen limefanikiwa kutimiza malengo yake katika operesheni hiyo. Na huu ndio mwisho wa Kapu la Habari Kimataifa. Umekuwa nami Nuhu Stima.
Asante sana Nuhu Stima kwa yale ambayo umetuandalia na kutusimulia kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania. Mtazamaji, kabla sijaweza kuweka utuo na kuhitimisha Kapu la Habari kwa siku ya leo, tuangazie muhtasari miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo. Bei ya petroli na dizeli yashuka kwa mwezi Septemba mwaka huu 2025. Serikali wilaya ya Musoma mkoani Mara yazindua zoezi la kuchanja mifugo kukabiliana na magonjwa ya homa ya mapafu, sotoka na mdondo. Katika habari za kimataifa, maelfu ya watoto na wanawake wa Palestina wakabiliwa na janga la utapiamlo. Na mtazamaji, kwa nukta hiyo ndio tamati ya Kapu la Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa yetu nyingine ya habari usikose kuungana nasi hapo kesho insha Allah, muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wale wote tulioshirikiana pamoja kukamilisha Kapu la Habari, mimi ni Rajab Shaban Matuga niliyesoma habari za kitaifa, na kwa upande wa habari nje ya mipaka ya Tanzania tulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyofuata kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni na kwaherini kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.